Hukumu si imeshatoka
Hukumu imeshatoka
na hawajakata rufaa?
na hawajakata rufaa.
Basi wewe umeshakuwa mshindi, wanang'ang'aniaje?
Nani waziri mkuu, hapa kumekuwa na shida kwa ajili ya lile shamba.
Hilo dogo hilo. OCD, kesho nenda na defenders zako, nenda kamkabidhi mzee shamba lake.
Umenielewa?
Sasa kama hukumu imeshakabidhiwa wanang'ang'aniaje kienyeji? Haya, mwingine anayefuata nani? Jina
Mimi Cosmas Kalembe.
nani?
Mimi Cosmas Kalembe.
Natafuta jina lako hapa. Haya, endelea tu, sijaliona vizuri.
Mimi ni mzee Cosmas Kalembe.
Sawa, tuendelee.
Nashukuru Mheshimiwa kwa kufika katika sehemu hii. Mimi nina tabu sana, nina mgogoro na shamba la kuacha wazazi wangu. Huu ukoo wa mzee Shuu walikwisha vamia eneo langu. Tangu nimeanza kufuatilia napigwa tu tarehe, alafu hawa wasimamizi
Umefuatilia kwa nani?
kwa hawa wanayepewa hukumu ya nani wakuu hawa wanani wa mtu ukiwa na shida, hawa wanayefuatilia mambo ya matatizo.
Wanaofuatilia matatizo. Afisa nani? Mtendaji wetu nani? Mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama unalifahamu hili. Afisa ardhi yuko wapi? Ninyi mnaofuatilia matatizo, hebu njoo tuambie. Hebu tuambie, mzee kanyang'anywa eneo,
Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa majina mimi naitwa Kasumbeti, afisa tarafa Inyonga. Swala la huyu mzee ni kweli lilifika ofisini kwangu, alikuwa na eneo lake, liko eneo la Kankerere hapo kijiji cha Ipwaga, ilikuwa ekari 50. Aye, alipofika ofisini kwangu alilalamika kwamba eneo lake limevamiwa na huyo mtu anaitwa Katama Shuu. Sasa nikajaribu kuwaita pande zote mbili kuwakutanisha Katama Shuu pamoja na huyu mzee. Nikapata historia ya hilo eneo. Au mzee aliniambia kwamba wazazi wake walikuwa wanaishi kwenye eneo hilo tangia mwaka 1974, wakahama wakaenda mkoa wa Tabora, baadaye tena wakahama wakahamia mkoa wa Mbeya. Baadaye mgogoro umeanza, hao wamerudi Inyonga mwaka 2020. Walipofika ndo wakakuta eneo lao limeuzwa kwa huyo Katama Shuu. Baadaye sasa nikamuita mzee Katama na familia yake ili wanipe nyaraka za uuzaji wa ile eneo, nikawa nimeziona. Kwa hiyo nikawa kuongea nao kulingana na muda ulivyokuwa umeenda, tukawa nimewashauri na tukawa tumekubaliana jambo moja kwamba wale familia ya kina Katama, kwa sababu mzee eneo alikuwa ameliacha muda mrefu, watawakatia, watagawana nusu kwa nusu. Sasa tukakubaliana katika maazimio hayo. Baada ya kukubaliana hivyo, tumeondoka, wale familia ya kina Katama wakaenda wakafungua ili shauri tena baraza la kata.
limeshafikia hatua gani?
Likafunguliwa baraza la kata, maamuzi yakatoka mwaka jana mwezi wa 4 2024. Sasa hukumu ilivyotoka, huyu mzee naye tena akawa amesafiri. Kwa hiyo hakupata muda wa kwenda kuchukua tena ile hukumu yake baraza la kata. Karudi tena mwaka huu mwezi wa pili, akafika tena kulalamika kwamba kufuatilia ile swala lake. Ndio nikabidi tena kumbeba huyu mzee kwenda naye kufika baraza la kata, tukakuta hukumu kwamba huyu mzee baraza la kata liliamua kwamba kwa sababu ile eneo liliacha muda mrefu, wao waliwashauri jambo moja kwamba ile familia ya Katama Shuu na huyu mzee wakae kwa pamoja wamgaie kiasi cha eneo na eneo lingine libaki kwa ile wakina Shuu, jambo ambalo sasa ile familia ya kina Shuu hawataki. Baada ya hapo ndicho mshauri mzee kwa mara ya mwisho tukutana naye sasa nije tumsaidie ili aweze kwenda kufungua ili shauri baraza la ardhi kwa maana ya kukatia rufaa hii hukumu ya baraza la kata. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kuwasilisha.
Kwanza afisa tarafa nakupongeza kwamba umelifuatilia hilo jambo.
Asante.
Maeneo mengi maafisa tarafa mnawaachia wakuu wenu wa wilaya tu wahangaike na mambo. Wewe nakupongeza sana. Hongera, hongera umefuatilia.
Asante sana Waziri Mkuu.
Nyie watu mmeamka sana, watu wa Mlele. Mmeamka sana, mko macho sana. Sasa kwa hatua hii, kwa sababu na lenyewe lilishafika ngazi ya kisheria, msaada ambao tunatakiwa tuutoe ni ule ule ambao unalenga eneo la kisheria. Kwa hiyo afisa tarafa mtawasiliana na mkuu wa wilaya na watu wa Samia Legal Aid pamoja na mwanasheria waweze kusaidia ili jambo liweze kumalizika kisheria. Na kwa sababu tayari uko nalo, nadhani tuendelee ili tumsaidie mzee wetu ili haki itendeke. Au kuna mtu ananyongeza? Haya, basi hao wapo Samia Legal Aid. Hebu msaidieni mzee. Sasa baba, sasa hivi likiitishwa usiende kwingine mbali sasa. Msaidieni kwa namna hiyo ili liishe kisheria. Anayefuata.
Mimi kwa jina naitwa Kefas Robert Vilima, ni mzaliwa wa nchi hii Ukonongo. Ndugu waziri, imebidi mimi nifike hapa baada ya kuhangaika sana miaka 8. Mimi baba yetu alikuwa na eneo kubwa, sio baba yetu mmoja, baba zetu watatu. Mimi kama mwakilishi wa familia tatu kwenye ukoo mmoja. Kuna koo ya Kitemi, baba mkubwa, akafata baba yangu wa kunizaa, akafata baba mdogo. Wale walikuwa na eneo moja. Kwa bahati mbaya, naweza nikasema kwangu ni bahati mbaya, mzee alikuwa ni mwenyekiti wa baraza la mila. Aliletewa mtu ambaye amefukuzwa kishirikina kwa ushahidi maalum na mkuu wa polisi. Maana yake mkuu wa polisi alimuita kituo cha polisi kwamba huyu kafukuzwa kwa ajili ya ushirikina. Sasa mzee Robert Vilima, hebu niambie tutafanyaje? Huyu hana ndugu, na kama hana ndugu katokea Kigoma. Sasa njia ya kumsaidia, nitawaita vijana, nitaongea nao au wazee kwenye mahali walipokuwa wamemfukuza. Itabidi tumwekee utaratibu wa kumweleza kimila asirudie mambo ya kishirikina, na wale tutawatahadharisha, baba yangu mimi. Basi mzee alifanya hivyo, na baada ya kumaliza hilo akawa amempa mwiko kwamba, wakampa mwiko wazee, kulikuwa kuna kamati ya wazee kwamba usishughulike tena na masuala ya kishirikina. Akakubali, akamchukua akampeleka shambani kwake. Alikuwa na majumba kule, alikuwa anafugia ng'ombe. Akawa amempeleka yule mzee na mke wake na dada yake na shemeji yake. Baada ya kumfikisha kule, akaendelea kuishi, lakini hatimaye yule mzee alirudia zile habari baada ya mwaka kama miwili hivi. Sasa ilibidi waanze kufa. Akafa wa kwanza, wanatoka kuzika, wanakuta mwingine amekufa. Wanarudi, wanakuja, wanakuta mwingine kafa. Huyu watatu kakimbia, mzee Mangasini kakimbilia Nsenkwa. Basi mzee afanye nini? Hao wameshafukuzwa kijijini, inabidi awazike pale kwa desturi na mila, ikabidi awazike shambani kwake. Wote wakawa wamezikwa pale, kaburi kama tatu. Sasa imekuja kupima ardhi. Mimi kama nilivyokuwa nimezungumza, ni mzaliwa hapa, lakini nilikimbia mapema nikawa Katani pale, niko Katani pale Kamsisi kwa ajili ya kilimo. Mimi ni mkulima. Walipopima ili ardhi ya wilaya, baada ya kupata wilaya, Samahani. Baada ya kufariki alikuwepo mtoto wake wa kike na mkulima wake. Wale walijifanya kwa baba yetu kama watoto wa nyumbani, kumbe nyoka. Wale walikuwa wakiomba maeneo hayo kwa ajili ya kwenda kulima, hawana kulima, hawana kwa kulima. Basi wakaendelea kufanyia kazi pale shamba. Mzee wangu alikuwa ni mzee wa watu, amekulia kwenye system za kitemi, aliendelea kuwalea wale na
Kwa sasa mnapambana na nani?
tunachopambana na watoto wa mkulima ambao sio watoto kwenye ukoo.
Sasa nyaraka zipo za kila kitu kilichofanyika.
Nyaraka zipo. Mimi nilienda mahakamani. Baada ya kwenda mahakamani
Mahakama ikahukumuje?
ikahukumu, nikapewa haki.
Sasa hivi shida iko wapi kama mahakama
Shida wale watu wameshang'ang'ania, kumekuwa na kesi nyingi,
wamekata rufaa?
hawajakata rufaa,
Hukumu si imeshatoka
hukumu imeshatoka
na hawajakata rufaa?
na hawajakata rufaa.
Basi wewe umeshakuwa mshindi, wanang'ang'aniaje?
Nani waziri mkuu, hapa kumekuwa na shida kwa ajili ya lile shamba.
Hilo dogo hilo. OCD kesho nenda na defenders zako, nenda kamkabidhi mzee shamba lake.
Umeelewa?
Sasa kama hukumu imeshakabidhiwa wanang'ang'aniaje kienyeji? Nenda kamkabidhi mzee, lazima hukumu itekelezwe. Tumeweka vyombo vya sheria, vikishaamua ndio vimeshaamua, na tumepewa utaratibu, kama hujaridhika unatakiwa ukate rufaa. Sasa mzee, kama una nyongeza ya maelezo, mkuu wa wilaya atakuja alimalize hilo. Mtakaa pembeni na mkuu wa wilaya. Haya, mtakaa na mkuu wa wilaya pembeni ili apitie nyaraka vizuri. Mkuu wa wilaya, ukikuta hukumu kweli imeshatolewa, chukua hatua. Kama liko mahakamani, mwachie vyombo vya sheria viamue. Ya. Kwa hiyo mtakaa na mkuu wa wilaya hapa mlimalize hilo. Haya, anayefuata ndugu, mnasikia waheshimiwa wa Tanzania, iko hivi.
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Tumeweka, na hii jambo linaudhi sana watu kutumia kiburi kung'ang'ania haki za wengine. Iko hivi, kama jambo limeamuliwa na vyombo vyetu vya haki, tunatakiwa kila mmoja aheshimu hivyo. Tusiende kwa hisia tu. Kama mahakama imeamua, nilipita hata juzi mtu mmoja pale wapi Kibaoni kule, jambo limeamuliwa, fedha ameshapokea, afu ameng'ang'ania tu kwa kiburi tu. Hatuwezi tukaenda hivyo kwa kiburi. Haiwezi ikawa nchi ya watu wenye mabavu, watu wanatumia mabavu kupoka haki za wengine. Kama hujaridhika na ni jambo la kimahakama, nenda hatua inayofuata. Ndio utaratibu unavyosema, au ung'ang'anii kwa kiburi tu.